Kwanza lazima tuelewe wenzetu wa UK wako mbele yetu kwenye mambo ya tiba, na sio kitu cha kushangaza, ni nchi iliyoendelea. Sasa kwanza faida ninayoiona kubwa kwangu nikitizama kina Profesa Mlawa ambao ni Watanzania wametoka huku na wapo kule, kwa hiyo wanaelewa changamoto zetu. Na kwa hiyo nini kitachotokea hapa? Mimi ni muumini mkubwa sana wa wanaita transfer of skills. Yani kutupa hela au kutupa kifaa sisi sio kwamba itusaidie, lakini ukitupa elimu, ukitupa utaalamu, ni una faida kubwa kwetu zaidi. Maana yake nini? Kwa mfano tukimleta mtaalamu wa kiharusi kutoka Uingereza atafundisha watu wengi zaidi pale Muhimbili. Sasa whether ni hospitali ya taifa Muhimbili au hospitali ya Moi au hospitali ya Jakaya Kikwete, lakini atafundisha watu wengi kwa wakati mmoja, madaktari wengi wakati mmoja, katika environment ya kwetu sisi, katika miundombinu ya kwetu sisi. Na vile vile kwa hawa wenzetu tunabadilishana maarifa hapa. Kuna magonjwa ambayo leo Uingereza hayapo, walikuwa nayo huko nyuma. Sasa kuja kwao hapa leo na wao kuna vitu watajifundisha kutoka kwetu. Kwa hiyo ni faida kwa pande zote mbili. Kwa mfano kuna session hiyo inayofuatia ya kiharusi ambayo mimi nitachea. Kiharusi kimebadilika. Mimi nilipokuwa mwanafunzi, ukija na kiharusi, okay, mfanyeni mama cheza, lakini leo kiharusi ni kwamba ukija kwa mfano hospitali ya taifa Muhimbili na kuna clot ambayo imebana kwenye kichwa na umekuja kwa wakati sahihi, yani umekuja mapema yale masaa 5 ya kwanza, tuna uwezo kabisa wa kwenda ndani na catheter au mpira na kwenda kuitoa ile clot, na wewe uliingia kwamba umepooza upande mmoja ukaondoka unatembea. Zilizokuwepo Muhimbili, hospitali kubwa kabisa ni mnajua ni hospitali ya taifa, alafu tuna hospitali ya Moi, alafu tuna hospitali ya Jakaya Kikwete, na vile vile tumehusisha watu wa kutoka chuo MUHAS, kwa sababu ndio sisi wenyewe au tuko na MUHAS. Mimi nafundisha MUHAS karibu miaka 20 sasa. Lakini vile vile tumealika organizers, kwa sababu mkutano umetayarishwa na taasisi zetu zote hizi tatu kubwa kwa kushirikiana. Tumealika watu kutoka UDOM, Benjamin Mkapa watakuwepo hapa, sijamuona lakini najua mkurugenzi Makubi kabla hajapelekwa Dodoma alikuwa yuko hapa na yeye amealikwa. Na watu wengine walioalikwa na wizara ni wa RRH, wakuu wa hospitali zetu za mikoa, ambao nao watapata uzoefu kidogo hapa, lakini mbali ya hapo naulijua na uhakika nalo kabisa, kesho watatembelea hospitali yetu ya taifa Muhimbili kuangalia tunaendeshaje hospitali, kuangalia tuna changamoto mbalimbali za hospitali ambazo huwa zinatokea na wagonjwa na ndugu wa wagonjwa, tunazitatua namna gani sisi kama Muhimbili. Siwezi kukupa namba ya mara moja, lakini katika magonjwa ambayo ukihesabu yale magonjwa 10 tunayoona katika taarifa ya kila mwezi, kiharusi kipo sana kwa sababu ya pressure. Watu wengi wana pressure. Unajua kila mama, kuna watu zaidi ya bilioni 1.2 duniani wana pressure leo. Kila kina mama wa Kitanzania unaokutana nao 4, mmoja ana pressure, whether anajua au hajui, lakini ana pressure. Kila kina baba watano unaokutana nao wa Kitanzania ana pressure. Sasa whether anajua, hajui, anajua, anatumia dawa, anajua, anatumia dawa, hayuko controlled, hajui. No, anatumia dawa, iko controlled. Hayo ni magrupu 4, lakini yuko kwenye ile grupu moja. Mko wangapi hapa? 8. Mmoja wenu ana pressure hapa bado, ongeza mama mmoja. Na wakina baba ni 100%. Ndo takwimu za dunia na hazipingiki.
Sawa, sasa na baada pia sasa kutoka kumalizika kwa mkutano huu, labda kwenye upande wa kiharusi sasa, nini ambacho mnatarajia baada ya mkutano huu?
Oh, kiharusi ndio topic inayofuatia. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuangalie. Mimi nitakichea na mtaalamu mmoja kutoka Uingereza, kwa hiyo wote.
Pili ni la kinga. La tatu, nataka Watanzania waishi maisha marefu zaidi. Kwa njia pekee mimi naweza kuchangia ni kwa kuwapa elimu. Na kila mmoja, sio saizi moja itatosha wote. Kila mmoja ajitizame. Mimi kwenye ukoo wangu kuna watu wengi wanaumwa na kisukari. Mimi kwenye ukoo wangu kuna watu wengi walifariki kwa sukari. Natakiwa kuchukua hatua za ziada. Mimi na uzito mkubwa, natakiwa kuchukua hatua za ziada. Mimi uzito wangu uko sawa sawa, ninachotakiwa ku maintain ninacho nani. Kwa hiyo sio it's not a one size fits all. Sisemei kwa ujumla kwa kila mtu, lakini kitu ambacho ni kwa ujumla kila mtu, wote tunaende, umri wetu unaongezeka kadri siku zinavyokwenda. Mwaka huu una miaka 30, mwakani utakuwa na miaka 31, na umri ni moja ya wanaita risk factor. Kadri umri wetu unapokuwa na chance ya magonjwa na yenyewe inakuwa, na ni kitu ambacho huwezi kukimodify, huwezi kukirudisha nyuma. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua leo ili uko mbele ya safari ukiwa mtu mzima uweze kuwa na afya bora, uweze kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, tuko White Sand hapa, una miaka 70, uweze kuja beach pale, ukae beach, utaweza kuja pale kama afya yako iko salama. Kwa ndio maana mara nyingi nasisitiza hili kwa niaba ya Wizara ya Afya la magonjwa yasiyo kuambukiza.
Kwanza nichukue nafasi kuwashukuru wenzetu kutoka Uingereza chini ya uratibu wa Wizara yetu ya Afya ambao wamekutana na sisi wakurugenzi wa taasisi za afya, nikimaanisha hospitali pamoja na vyuo vikuu, hasa hasa MUHAS, ambao tuko hapa kwenye hili kongamano la siku moja. Mashirikiano haya ya serikali ya Uingereza na Tanzania yanafanyika chini ya MOU. Kuna makubaliano ambayo yalisainiwa mwaka jana na wizara yetu pamoja na serikali ya Uingereza pamoja pia na washirika wetu ambao ni TUHEDA na shirika la udhamini wa mambo ya elimu na afya kule Uingereza. Chini ya MOU hii taasisi zetu zitaweza kushirikiana, na leo sasa hapa tumeweza kuona mojawapo ya matokeo ya hii MOU. Sisi kama Benjamin Mkapa tunategemea kwamba tutaweza kushirikiana na wenzetu haya kwenye maeneo ya hasa ya upasuaji wa ubongo, lakini vile vile kwenye maeneo ya critical care na emergency medicine, lakini pia masuala ya tiba ya ndani ya ubongo kwa maana ya neuromedical care, lakini pia masuala ya figo na masuala ya tafiti. Lakini pamoja na hivyo, kwa sababu nilikuwa pia MOI wakati mchakato huu unaendelea na niliusimamia pia nikiwa mganga mkuu wa serikali haya mashirikiano, MOI wamekuwa pia na maeneo mengi ambao wameshirikiana na hawa upasuaji, huduma za mifupa na tafiti na vifaa. Na mwaka jana tulitembelea taasisi hizi za Uingereza kama mkurugenzi nilikuwa MOI na wataalamu wangu, na ndo matokeo ya hii workshop leo. Wamekuja sasa ambao tuwatembelea kuja kupanua mashirikiano na taasisi zingine. Kwa hiyo natumaini MOI pia wataendeleza hayo ambayo yalikuwepo, lakini sisi kama Benjamin Mkapa kwa sasa hivi hayo ndo maeneo ambayo tunategemea kushirikiana nao, na tutaendelea kuhakikisha kwamba nchi zote zina benefit, kwa sababu chini ya mpango huu serikali ya Uingereza ndio inaweza ikatoa support yake ya fandi kupitia mashirikiano. Nje hapo ilikuwa ni ngumu kwa utaratibu ambao umeuweka. Lakini pia tunawashukuru sana Watanzania ambao wako kule Uingereza, ambao wako hapa, wamekuwa mchango mkubwa katika kutoa mafunzo kwa njia ya Zoom, lakini pia kuruhusu madaktari wetu kwenda Uingereza. Mfano pale Benjamin Mkapa kuna madaktari ambao walishaenda kule Queen's Hospital London na kuwa attached pale na kupata uzoefu, na sasa wanahudumia Watanzania. Kwa hiyo tunategemea mashirikiano yataendelezwa zaidi katika maeneo tofauti. Asante sana.
Hawa natokea Queen's Hospital London na ni mmoja wa watu wa diaspora ambao tunaishi Uingereza, lakini tuna kundi la wadau ambao wana interest kwenye mambo ya afya inaitwa TUHEDA, na kazi ya TUHEDA ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha na kuendeleza uhusiano kati ya vyuo na hospitali za Uingereza Na vyuo na hospitali za Tanzania. Na maeneo ya ushirikiano ambayo tumechagua ni maeneo ya elimu, elimu ya afya, mambo ya utafiti na mambo ya huduma za afya ambayo ni clinical care. Na kwa kupitia miaka 5 iliyopita, TUHEDA ilianza mwaka 2017 kama chama cha wanadiaspora ambao wanaishi Uingereza, wenye interest ya afya. Na baada ya hapo tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali, mojawapo ilikuwa ni kutembelea hospitali mbalimbali kama Tumbi. Tumefanya kazi na Mnazi Mmoja Zanzibar, Mbeya Zonal Hospital, na most recently tulikuwa Moi, tumeshirikiana na watu wa Benjamin Mkapa. Mwanzoni ilikuwa kwenye mtandao. Kwa hiyo kwenye mtandao tumecover topic mbalimbali, kwa mfano ugonjwa wa selimundu au sickle cell na wajawazito, mambo ya ugonjwa wa moyo au vile vile magonjwa kama ya sepsis. Sasa mkutano wa leo ilikuwa ni mwendelezo wa zile topic ambazo tumecover kwenye mtandao, na tumefurahi sana kwamba tumepokelewa vizuri. Jana tumeweza kutembelea hospitali ya Moi, Jakaya Kikwete, Muhimbili na Mloganzila, na tunategemea kwamba ziara ya kwetu ambayo sisi watu wa TUHEDA kama wana diaspora ambao ni Watanzania tumezaliwa hapa itasaidia sisi tuweze kuchangia kwa uwezo mdogo tulionao kwenye huduma za afya za Tanzania. Kwenye timu ya kwangu ambayo tumekuja nao, ule ujumbe ambao umekuja hapa, nina wenzangu ambao tunafanya kazi pamoja kutoka Uingereza, nao tuko jumla tuko 10, na wote wanaunga mkono jitihada za wanadiaspora wa Tanzania kusaidia kuboresha afya na huduma za elimu kwa nchi ya Tanzania mainland ambayo ni bara na visiwani. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tumefurahi sana kwa sababu tumepokelewa vizuri, na nadhani mkutano wa leo ni chanzo tu cha mashirikiano ya kudumu na mengi yafuatayo kwa miaka inayokuja.
Sawa, dokta, labda kwenye hospitali ambazo mlitembelea Mbeya, Dar es Salaam na hizo sehemu nyingine, mliona kuna changamoto gani ambayo mngetamani sasa baada ya mkutano huu ziweze kufanywa kazi ili kuondoa hizo changamoto?
Sasa kwa mfano, kuna mambo mengi sana ambayo sisi kama wanadiaspora ambao tunaishi Uingereza, vile vile ujumbe wa Uingereza ambao tumekuja hapa, tunajifunza kutoka Tanzania na Zanzibar. Sio kusema kweli, sio kusema kwamba kwa sababu tunatoka Uingereza tunajua kila kitu. Kuna vitu tunajifunza sana. Kwa mfano nitakupa mfano kwamba hospitali za kwetu za Tanzania bara na visiwani, hata kama hawana vifaa vya kutosha, wanafanya mambo mengi mazuri sana ya kuweza kuwahudumia wagonjwa. Wakati sisi kama kule hospitali zetu zina vifaa vyote. Kwa hiyo wakati mwingine hatujui jinsi ya kutumia matumizi mazuri ya kutumia ya fedha kwenye hospitali. Lakini mfano mmoja ambao naweza nikatoa kwa hospitali na vyuo tulivyotembelea ni kwa mfano sisi tunapomwangalia mgonjwa katika hospitali za kwetu, mgonjwa mmoja anaweza kuwa anaangaliwa na watu mbalimbali. Inaitwa multidisciplinary team. Yaani kunakuwa na timu ambayo inaangalia mgonjwa kwamba nurse ni muhimu, sio daktari tu peke yake ni muhimu. Kama kuna mfagizi kwenye hospitali ni muhimu. Je, mtu anayepika chakula ni muhimu, kwa sababu kama mgonjwa atakuwa hospitali utampa dawa yote ile, lakini kama hatapata chakula kizuri anaweza asiwe na afya nzuri. Alafu kuna watu wengine ambao wagonjwa mara nyingi kutokana na magonjwa yao wana mahitaji tofauti. Kwa mfano kuna watu ambao ni physiotherapist, wanahitajika kuweza kwa mgonjwa aweze kupata afya nzuri. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa MDT ambacho sisi tunashauriana na wenzetu wa Tanzania kwamba lazima tuwe tunafanya kazi kwa namna hiyo kwa kutumia team au MDT kuweza kuwahudumia wagonjwa ili waweze kupata huduma nzuri, na mwishowe waweze kutoka hospitali na kuwa na afya nzuri. Na ukiwa na afya nzuri, maana yake utakuwa productive kwenye mambo ya uchumi, utarudi kazini na nchi itapata kipato, familia itapata kipato, lakini kwa ujumla nchi itaendelea.
Daktari, eneo lingine ambalo limekuwa na maswali katika mkutano ni eneo la
Na mwenzangu Dr. Mandip ambaye yuko pale, Dr. Mandip alikuwa anaongelea kuhusu kukusanya list ya wagonjwa, kwamba kama mgonjwa amekuja kwenye wodi ya wagonjwa wa mahututi, Wamekuja na ugonjwa gani, walipona au hawakupona, kama hawakupona au walipona kwa nini? Sasa mkiweka ile record inaitwa audit. Ukiweka audit unajifunza kutokana na hayo, kwa sababu ukiweka record utajua kwamba mgonjwa X alikuja alipona, tulifanya 1 2 3. Mgonjwa Y alivyokuja alifariki. Kama alifariki, tumejifunza nini ili tufanye vizuri kama mgonjwa namna hiyo atakuja tena siku nyingine. Kwa hiyo alichoongelea Dr. Mandip ni kuhusu kitu kinaitwa audit. Ni kuangalia kwamba unafanya kazi, unayofanya kazi yako, je, ni kazi nzuri kulinganisha na standard ambayo ipo, na kama hufanyi vizuri unajifunzeje? Na hiyo ita improve huduma ya afya, huduma ya afya kwa wagonjwa, lakini vile vile elimu ya watu wa afya wenyewe. Kama watu wa afya maana yake sio daktari tu. Nataka mnielewe vizuri kwamba katika afya kila mmoja ni muhimu sana. Yaani kuanzia mfagizi wa hospitali wa ward, anayepika chakula, nurse, na mwishoni madaktari ndio wa mwisho. Lakini mtu wa muhimu kwa watu wote, tunaenda hospitali lakini mtu wa muhimu ni mgonjwa. Hatuendi hospitali kwa sababu kwenda kufanya mikutano tu ya kawaida, lakini tunaenda kwa mgonjwa hospitali kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo mtu wa muhimu katika hospitali ni mgonjwa, na watu wote tunafanya kazi kwa ajili ya mgonjwa. Ndio maana kuwa na timu au MDT ni muhimu sana.
Majina yako tukumbushe.
Mimi naitwa Professor Gideon Mlawa, niko Queen's Hospital London. Mimi natokea Iringa lakini tuko Uingereza na tunataka kurudisha elimu ndogo ambayo tunayo kusaidia na kuboresha huduma ya afya Tanzania.
Kisha nianze tukuongea moja kwa moja, nyinyi mnanifahamu. Nianze kujitambulisha. Asante. Kwa majina naitwa Dr. Laurent Lemeri Mchome, ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo, lakini ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya mifupa na upasuaji wa ubongo ya Moi. Na sisi tunashiriki katika kongamano hili la ushirikiano kati ya UK na Tanzania na chini ya Wizara ya Afya. Katika kongamano hili sisi kama Moi tuna madhumuni kadhaa katika kushiriki hapa. Jambo la kwanza ni kujifunza wenzetu wamefanyaje kule katika nyanja ambazo zinatuhusu. Lakini jambo la pili ni sisi kusema pale tulipofanya na mpaka tulipofikia na challenge, changamoto zetu ni nini, ili tuweze kukaa sasa kwenye meza pamoja tuone ni kwa namna gani tunaweza tukatatua hizo gap ambazo zipo katika utendaji wetu chini ya mwongozo wa Wizara ya Afya, tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi. Hiyo ndio kitu ambacho kimetufanya tuko hapa. Lakini mashirikiano haya ni mashirikiano endelevu ambayo tunahitaji siku zote, kwa sababu katika nyanja hii ya afya kila siku mambo mapya yanatokea. Kila siku tiba mpya zinatokea, vipimo vipya vinatokea, teknolojia inakwenda mbele. Tumeona sasa tunasema kuna akili bandia zinatumika sana katika matibabu na kutoa huduma za kiafya. Kwa hiyo bila mashirikiano hayo hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo mojawapo ya dhumuni letu ni katika kujifunza hayo katika mikutano kama hii, ili tuweze sasa kutembea pamoja na wenzetu duniani. Asante sana.
This is the first symposium of many, and that we build a useful and fruitful collaboration between our institution in London and the health service here. We're really interested to build workable partnerships, help you develop services, maybe provide you with options for training of your own clinical fellows who can come to the UK either to observe or to work, to do joint research, and to look at all sorts of things that we could do together. We're very enthusiastic about working with you. We're also very keen to really initially discover what the issues are, both within the secondary and tertiary system, but also at some point it would be really nice to go out to the periphery and see what's happening in primary healthcare. We haven't had a chance to do that on this occasion, but maybe we'll come back and have a little more time so that we can visit the regions Of Tanzania. It's a very large country, so.
Awali yote tunamshukuru Mungu kwa kuwa hapa na kushukuru serikali yetu ikiongozwa na Mama Samia Suluhu kwa amani na maendeleo yanayofanyika. Leo hii tunafurahi sana kuwa hapa. Mimi naitwa Bashir Harun, ni mwekezaji katika sekta ya afya na tuna hospitali yetu ambayo inaitwa Shifa Pan African Hospital iliyopo Kinondoni. Kwa kweli we are very proud of TUHEDA. Hii ni association mojawapo ambayo ni Watanzania wenzetu waliobahatika kuwa nje ya nchi, lakini hawajasahau nchi yao na wanajitahidi kuleta maendeleo katika nchi zetu yani walizozitoka. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuwaleta mabingwa hawa. Kwa kweli tumekaa nao na tumefaidika sana. We are very thankful to the organizations of UK who have managed to come here. We are proud that we need to work together with you and we are looking forward for your cooperation. Tunashukuru sana wote walio organize kitu hiki na tunaomba kwamba tushirikiane kuleta maendeleo ya afya nchini. Nawashukuru sana, asante sana.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukue pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.